Eva Film Production.
Dadangu, mimi nimeona ili nilizungumze bayana, maana sina haja ya kuficha. Akiwepo atasikia, asipokuwepo atasikia. Sasa kuna haja gani ya kufichana? Mimi mwenzio bwana, mwisho wa mwezi una mpango wa kuhama.
Sasa ukihama, huyu Mpogolo amesafiri na Tashi nao ametoweka ghafla, mpaka sasa hatujui wapi alipo. Usiniambie unataka kuniacha peke yangu.
Jamani. Wewe vipi? Kweli wapile watu sijui gani bwana. Sasa wewe unadhani hata ukifa utazikwa na mimi? So hata kama wewe ukifa unazikwa peke yako na mimi nikifa nazikwa peke yangu, na ndio maana kwenye kuhama nahama peke yangu, na hata kwenye kuingia pia niliingia peke yangu. Labda mimi nikupe mfano, hata watoto mapacha wamependana, wamelala mfuko mmoja, wamenyonya ziwa moja, ikitokea mmoja anaolewa mwingine anabaki, ikitokea mmoja anakufa mwingine anamlilia mwenzie. Sasa wewe iweje? Labda tu nikupe kaji nafasi. Kama utaona kuna umuhimu wa wewe mimi kubaki, basi nishawishi. Kakiza kakiingia, unaingia chumbani kwangu na mimi angalau najiona kweli nimeshawishika. Asubuhi narudi, maana kikiingia kwenye chumba changu, kama unavyojua chumba cha mpangaji wa kiume. Asubuhi unaingia kwenye chumba cha mpangaji wa kike.
Ah, wewe acha ujinga, hebu jishikilie basi japo kidogo. Swala la kuhama na kuja kulala kwako linahusiana vipi hapo?
Jamani,
Alafu mimi napoongea masuala ya maana, hebu acha kuleta mambo yako ya kiutani bwana.
sasa nijishikilie vipi? Si unanishawishi? Kuna mtu anapenda biashara ya hasara. Lazima na mimi nijue kabisa nabaki, lakini nina faida. Nijishikilie kitu gani? Yaani mimi ninapokuwa nazungumzia jambo liko sawa, unaniambia mimi naleta utani. Huu sio utani. Na kama wewe unaona kuja kwangu mimi kuna tatizo, basi baki na hiyo kitu yako. Ila tu nikwambie kitu. Endapo baba mwenye nyumba akagundua mimi nimehama, wewe umebaki peke yako hapa, atakubaka. Come on. Kwa hiyo biashara zinaenda. Faida ya biashara hii. Kwa kuna biashara zingine zinapata faida, utapata ridhaa. Na iko hivi. Kwa hiyo yule mzee endapo anakubaka, kwa muonekano tukimtazama hivi, kuna haja ya kupepesa. Yule mzee kaenda ana mvinje. Nini? Jamani, jamani, wewe mzee wangu bwana. Usitoke hapa.
Wewe umeshawahi kumuona mamba analala msituni?
Kwa hiyo umejidanganya unaweza kumsaidia huyo kenge mwenzio.
Samahani, kuna kitu tu nilikuwa najaribu kukifanya kama nitaweza.
Mm.
Kama nilivyokuambia kakaangu. Je, utanisaidiaje?
Mimi nikwambia kitu kimoja tu binti. Kikweli hili swala haliwezekani. Yaani mimi binafsi sina imani na hilo. Hivyo siwezi kujiingiza kwenye jambo ambalo sina imani nalo. Tafadhali.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa baba mwenye nyumba yenu ni mtu mzuri sana kiasi ambacho umwekei hata chembe ya mashaka juu yake, au unataka kunieleza nini ili nikuelewe?
Sikia. Mimi nadhani hatupo kwenye mahojiano. Sio, umenielewa? Alafu haina maana eti ndio nikuelewe. Ili iweje? Ukweli uko hivi. Wewe ndio utakunitia kwenye matatizo. Alafu lengo lako tuunganike mimi na wewe kwenye hili tatizo ambalo wewe unalitaka. Sasa mimi binafsi utakuwa unaniweka kwenye wakati mgumu. Lengo langu niishi milele. Kwa kuwa wewe ndio mlengo na umeamua kujiingiza kwenye hili tatizo. Ni sawa, maana ndio ulilitafuta, unasema maana kulitafuta maana kulikwenda. Wewe ni sahihi. Ni heri ukafa mwenyewe, maana tayari umeshajiandalia mahala pa kwenda kuishi. Sasa basi nikuombe. Mimi hebu niache. Niweke mbali na hili. Niache niwe free, niishi ninavyotaka, usiniingize kwenye matatizo yako.
Unamaanisha nini?
Kwani wewe kabila gani? Maana yangu ni fupi. Sitaki, siwezi, sishiriki, maana sina imani hiyo. Haiwezekani.
Nashukuru sana kwa namna unavyoniambia, ila najua wazi unaogopa. Sasa kwa taarifa yako, uoga wako ndio kaburi lako na ujasiri wako ndio maisha yako.
Unasemaje wewe? Huyu binti anapata ujasiri kuniambia mimi maneno kama haya? Ah! Hey, wewe. Ah. Shikamoo mzee, shikamoo mzee wangu. Shikamoo mzee wangu.
Ukitaka na wewe unaweza ukaipata.
Eh?
Rudi ulipotoka.
Ah, mzee wangu, samahani. Naomba haya mazungumzo tuyafanye jioni baada ya kurudi kibaruani. Saa hizi ni asubuhi, nawahi kibaruani, na kama unavyofahamu vibarua vya sasa, kitendo cha kuchelewa tu bosi anaweza kukuona kama umechoka kazi. Kwa tafadhali mzee wangu, naomba niwe radhi kwa hili.
Kwa hiyo ina maana hiyo kibarua chako kina umuhimu sana kuliko maongezi yangu.
Mzee wangu, nadhani unafahamu kwa sasa vibarua vilivyo na mtihani kupata. Endapo nitakuwa nimekichezea na kukikosa hiki, sidhani kama itakuwa ni rahisi kupata kibarua na kuweza kukulipa kodi yako.
Nisikilize, hata huyo bosi wako Hussein Mwaila sio muhimu kuliko maongezi yangu.
Ina maana mpaka bosi wangu Hussein Mwaila pia unamfahamu?
Nifate.
Lakini samahani mzee wangu.
Nifate.
Uokovu na vyeshi.
Samahani mzee wangu, nipo hapa kwa sababu ya mazungumzo kama ulivyosema, ili niweze kuwahi kibaruani tafadhali.
Wewe kijana, jishikilie tena, jikaze. Unatakiwa kutambua umekalia kutikavu. Sekunde chache litakudondosha.
Lakini mbona mzee bado mimi umeniacha derema? Juu sipo, chini sipo. Hayo maneno yako nashindwa kuelewa nini unamaanisha.
Nisikilize. Wewe na yule mpumbavu mwenzako, mambo ya kukaa nje kunizungumzia mimi, kuna zawadi nitawapatia.
Aya.
Unataka kuijua hiyo zawadi ikoje?
Ai!
Nitawafinyanga finyanga kama udongo, kisha nitakichukua nitawapatia watoto wadogo zawadi, na wao wawe wanakidunda dunda.
Wewe. Ha. Wewe.
Unajua maana yake?
Tohoa mzee wangu, tohoa.
Maana yake ni kupoteza mwelekeo wa maisha, kwa sababu kitenesi kimepoteza mwelekeo, kinapodunda dunda kinakuwa kimepoteza mwelekeo. Kwa na nyinyi mtapoteza mwelekeo kama kitenesi kinavyodunda dunda.
Sifanye hivyo.